Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Nzuri, lakini timu zote mbili zilikuwa zina discipline sana ya mchezo. Naona timu zilikuwa zina defend kwa idadi kubwa sana ya wachezaji, kitu ambacho hakijazoeleka, lakini inaeleweka kwa ajili ni hatua ya fainali. Hakuna timu yoyote ambayo itapenda kupoteza mchezo wa fainali kirahisi, na ndio maana discipline ya mchezo ikawa kubwa kwa timu zote mbili. Umeona Azam walikuwa wana hata wakienda kushambulia at least wabaki na wachezaji wanne nyuma, masenta back wawili pamoja na viungo wawili wazuiaji, Adolf pamoja na Yahya Zaid, nyuma yao namkuta Bangala na Fuentes. Lakini hata kwa Young Africans yao pamoja na Lomalisa muda mwingi sana walikuwa wanabaki karibu na masenta back wao wawili, then Mzize na Pacome ambao walikuwa wameanza kama mawinga, nao walikuwa wanarudi nyuma sana kuwasaidia mafullback wao kazi. Kwa hiyo timu zote mbili zilikuwa zina discipline sana ya mchezo. Inawezekana ndio kitu ambacho kimesababisha takriban dakika 120 pasipatikane goli lolote la mchezo.
Pengine watu wanazungumzia ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Azam FC wamekuwa bora sana katika michuano mbalimbali ambayo wameshiriki, lakini Young Africa ambao mpaka leo wanajizolea sifa za ubora wao. Hii ni kitu ambayo pengine imechangia kuleta ugumu wa mchezo huu wa leo.
Of course, yeah, na mchezo wenyewe, mchezo wa fainali, hakuna timu yoyote ambayo itaenda kucheza mchezo wa fainali kwa kuzembea, na tumeona reactions za wachezaji wa pande zote mbili, wamejituma sana uwanjani, na ndio imekuwa tabia ya timu hizi mbili zikikutana. Unachezwa ule mchezo ambao wenye sifa ya mchezo mkubwa. Unaona ufundi, tunaona plan kutoka kwa mabenchi yote mawili ya ufundi, then tunaona jinsi ambavyo wachezaji wanavyojali na kuchukulia huu mchezo. Ni mchezo ambao una ufundi ndani yake, una kujituma sana, una kufikiana, yani una ile hadhi ya kuitwa mechi kubwa.
Ndio. Tunaangazia Azam na Yanga ambao wote wawili wamefuzu michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Unauona ushindani wa namna gani kwa baina ya timu zote mbili?
Kwa kiasi fulani Azam wamejitahidi, lakini bado wanahitaji ku pull up socks zao zaidi. Kwenye hii Cup ya Federation of course wamejitahidi mpaka hatua ya finali, sio mbaya, na ni mikwaju ya penalty ndio ambayo imeenda kuamua nani awe bingwa. Kwa hiyo wamefanya kadri ambavyo inawezekana, lakini bahati haikuwa upande wao. Penalty zote ni 50-50 na penalty za kwanza, penalty mbili za mwanzo Young Africans walimiss, lakini katika zile tano za mwisho bahati mbaya na wao wakamiss mbili, mechi ikawa hai kwenye matuta, Young Africans akapata ubingwa. Lakini upande wa pili ukiachana hii Cup ya Federation, kwenye ligi bado Azam hakuonyesha ule ushindani wa moja kwa moja kwa Young Africans. Yanga ametoa ubingwa akiwa comfortable kabisa, mechi tatu mkononi, gap ya alama nyingi sana. Kwa hiyo unahitaji kwa huu msingi ambao wameuweka Azam season hii, wamebaki na bench lao la ufundi kwa muda mrefu sana. Tunategemea season ijayo wa push zaidi pia kwenye ligi, waonyeshe ushindani kama ambao wameuonyesha kwenye hii cup.
Ndio. Mchezaji gani huyo haraka haraka mmoja ambaye amekuwa best player kwa siku ya leo, amekuonyesha kiwango ambacho kimekuvutia kwa upande wa Azam, lakini kwa upande wa Young Africans?
Kwa upande wa Azam nimependa mechi ambayo amecheza Adolf, yule kiungo mzuiaji. Amekuwa na discipline sana ya mchezo, muda mwingi alikuwa anaishi kwenye eneo lake. Bado kijana mdogo, lakini ana sifa nyingi sana za kuwa mchezaji ambaye anacheza eneo la katikati, then kuwa mlinzi defensive midfielder. Ana umbo kubwa na miguu mirefu, kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kuintercept mipira, lakini ni nadra sana kumuona anapoteza mipira. Pasi zake nyingi leo zimefika kwa usahihi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Azam FC Adolf amenivutia sana. Kwa Young Africans wachezaji wengi wamecheza mechi nzuri, Pacome, Aziz, lakini Ibrahim Bacca amecheza mechi nzuri sana. Alikuwa na defend vizuri sana lile eneo lake. Mwanzoni kidogo kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa anaipoteza, lakini ana pace ya kurecover, ya kuequalize kosa lake. Kwa hiyo Ibrahim Bacca kwa upande wa Young Africans amenivutia zaidi.